Yanga tutamtumia Kisinda ligi kuu. Baada ya ukimya mwingi, mabosi wa Yanga wameibuka na kutamka kuwa hawana hofu na watamtumia winga wao Mkongomani Tuisila Kisinda kutokana na kufuata taratibu zote za kanuni za usajili. Hiyo imekuja mara baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuweka zuio la Yanga kumtumia winga huyo kwa kile kilichoelezwa kuchelewa muda wa usajili na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni ambao imewasajili. Yanga inaripotiwa awali ilipeleka TFF majina 12 ya wachezaji wa kimataifa ambao ndiyo idadi elekezi, lakini baadaye ikaongeza jina la Kisinda na kufanya idadi iwe 13. Usajili wake ulionekana uko kinyume na kanuni kwa kuwa wachezaji wa kigeni wanaohitajika ni 12 pekee. Mara baada ya hizo taarifa kutolewa, Yanga waliibuka na kuandika barua ya maombi ya kupitishwa kwa usajili wa Kisinda na kulitoa jina la mshambuliaji wao Mzambi Lazarus Kambole katika usajili wa ndani. Mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Saad Kamwemba alisema kuwa kanuni zinaruhusu kumtumia Kisinda ambaye tayari ametua nchini Jumatatu usiku, hivyo ni muhimu jamii ifahamu, hayo mengine hawezi kuyazungumzia. Kawemba alisema kuwa katika mfumo wa shirikisho la soka Afrika CAF wanafahamu hawataweza kumtumia kwenye michezo ya awali, lakini kama watavuka na kufikia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika watamuongeza. Kwa mifumo ya ndani wamekwenda ndani ya muda, kwa mifumo ya ndani wamekwenda ndani ya muda wa usajili, hivyo wanaweza kumtumia. Na nukuu alichokizungumza: tumetumia kanuni zote katika usajili wa Kisinda, lakini kama kuna jambo lingine nje ya hapo tunatakiwa kuelezwa kiutaratibu kwamba tatizo ni nini, lakini kama timu, Kisinda ni mchezaji ambaye tumeshamsajili na yupo kwenye taratibu zote, ndiyo maana taratibu zote zinaendelea na vibali vya kazi. Tulimtangaza Kisinda saa 5:59 usiku wa mwisho wa dirisha la usajili. Bado tulikuwa ndani ya muda wa dirisha la usajili kwa sababu dirisha la usajili ilifungwa saa 6 kamili usiku. Na hadi tunafikia hatua ya kumtangaza Kisinda, tayari taarifa zote na kila kitu kilikuwa kimeshafanyika kwenye mifumo ya usajili. Sasa kosa letu lipo wapi sisi kama klabu? TFF waliomba ITC kutoka Morocco, ITC ikatumwa. Huwezi kupata ITC kama haikuombwa ndani ya muda, na huwezi kuomba ITC kama klabu haijaonyesha nia ya kumtaka mchezaji anayeombewa ITC, alisema Kawemba. Naye kaimu mtendaji mkuu wa Yanga Simon Patrick alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, tulimsajili Kisinda ndani ya muda na TFF ikatusaidia kupata ITC ndani ya muda. Tuliomba barua kuomba ifanyike replacement ndani ya muda kwa mujibu wa kanuni Kambole dhidi ya Kisinda, kwa sababu madaktari wetu walituambia yeye bado haiko fiti. Tumehuzunishwa sana na maamuzi ambayo TFF wamefanya kwenye usajili wa Kisinda, lakini sisi kama uongozi tumetuma maombi kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji na sio TFF. Tunasubiri taarifa rasmi ambayo ndiyo ina jukumu la kushughulikia suala hilo. Ikitokea ikatupilia mbali ombi letu, hatuwezi kusema tunafanya nini kwa sababu bado hatujajibiwa, alisema Simon. Kisinda afunguka. Baada ya sintofahamu ya usajili wake, Champion lilimtafuta Kisinda azungumzie ishu hiyo, ambapo alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: kwa sasa mimi sifahamu chochote, ambacho nasubiri ni kupata maelekezo kutoka kwa viongozi wangu na wanaohusika na masuala hayo. Hilo liko nje ya uwezo wangu kwa kuwa mimi ni mchezaji na kinachonihusu zaidi ni kucheza na si mambo ya nje ya uwanja. Nilichokuwa nakisubiri kwa sasa ni kuona natumikia tena wananchi kwa moyo mmoja na kuhakikisha kuwa tunafanya vizuri katika kila michuano, alisema Tuisila Kisinda. Usisahau kusubscribe, yani kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment ili uweze kupata update zaidi za kimichezo mara tu zinapotoka. Zoran awekewa mtego Simba. Wakijiandaa kuikabili Simba, kocha mkuu wa Nyasa Big Bullets ya Malawi, Kalisto Pasuwa, amefichua kuwa anajua ubora wa wapinzani wao hao wanaonolewa na kocha Zoran Maki Hivyo anaamini atawaaibisha vibaya kufuatia mitego walioiweka ikiwemo kuwapa mapumziko maalum baadhi ya nyota wake kikosi cha kwanza. Wachezaji wa timu hiyo waliopewa mapumziko hayo kuelekea katika mchezo huo wa kwanza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika unaotarajiwa kupigwa uwanja wa taifa wa Bingu Septemba 10 mwaka huu nchini Malawi ni Adepoju Firi, Precious Sambani, Isaac Badu na Frank Willade. Akizungumza na Sport Extra, Pasuwa alisema lengo la kutoa mapumziko hayo mafupi kwa wachezaji ni kupata ufiti wao kutokana na majeraha waliokuwa nayo kabla ya mchezo dhidi ya Yanga ambao wataanzia katika ardhi ya kwao Malawi. Na nukuu alichokizungumza: kitu cha kwanza tunataka kupata matokeo mazuri kwa sababu muda ambao tumeupata kwa sasa ni kuendelea na maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wetu wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Simba ambao tumekuwa tukifuatilia mambo kabla ya kukutana nao. Tunachokiangalia ni kushinda. Ndiyo maana nimetoa mapumziko kwa baadhi ya wachezaji ili kuwa sawa kulingana na mchezo wenyewe, kwa kuwa wapinzani wetu ni moja kati ya timu ngumu na hata kwenye mchezo ujao watakuja tofauti na walivyokuwa kwenye mechi za kirafiki, ila nia kubwa ni matokeo ya ushindi, alisema Pasuwa. Nikushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi kabisa, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo mara tu zinapotoka. Simba KMC kitaumana leo. Uwanja Mkapa leo, mchezo wa ligi kuu bara kati ya Simba dhidi ya KMC unatarajiwa kuchezwa huku kila timu ikitamba kuwa itafanya kweli kwa kusepa na pointi tatu muhimu. Simba ambao jana walitangaza kusitisha kibarua kwa kocha wao mkuu Zoran Maki watashuka uwanjani wakiwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Simba itaingia uwanjani ikiwa na kumbukumbu ya kushinda mechi mbili mfululizo kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Geita Gold, na ule wa pili walishinda mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, wakati KMC wao walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union na sare ya kufungana mabao 2-2 dhidi ya Polisi Tanzania. Akizungumza na Champion, kocha wa Simba Matola alisema kuwa wanakutana na timu ngumu ambayo ni KMC, lakini wataingia kwa hesabu za kupata pointi tatu. Na nukuu alichokizungumza: mechi yetu dhidi ya KMC ni ngumu, lakini tunakwenda kupambana nao katika kupata pointi tatu. Unaona kwamba ushindi wa mechi zetu bila kujali nani anafunga, hilo ni muhimu, na wachezaji wote wapo tayari isipokuwa Joshua Onyango hayupo kwenye mpango wetu kwa kuwa hawakufanya mazoezi, hivyo masuala yake uongozi unajua namna itakavyokuwa. Kwa makosa ambayo tulifanya kwenye mechi za kirafiki limempa nguvu mwalimu kujua namna tutakavyokuwa. Tunahitaji pointi tatu muhimu na tutacheza mpira wetu wa burudani. Mashabiki wajitokeze kwa wingi, alisema Matola. Mohamed Hussein, nahodha msaidizi wa Simba, alisema wataongeza umakini kwenye safu ya ulinzi ili wawape nguvu washambuliaji kufunga mabao mengi. Na nukuu alichokizungumza: tunataka kucheza na kuzuia kufungwa hasa katika upande wa ulinzi. Hiyo itawapa nguvu washambuliaji kufunga kwa kuwa watakuwa wanaona namna ambavyo tunapambana na yeyote anayeweza kufunga, alisema Hussein. Ahmed Ali, kocha msaidizi wa KMC, aliliambia Champion kuwa makosa waliyofanya kwenye mechi mbili zilizopita watafanyia kazi ili waanze kushinda mbele ya Simba. Na nukuu alichokizungumza: tunajivunia kuwa na mshambuliaji mzawa ambaye ameanza kasi katika kufunga na sasa tunakwenda kukutana na Simba. Tunawaheshimu wapinzani wetu na tunachokitaka ni pointi tatu tukiwa tumeshafanyia kazi makosa yetu, alisema Ahmed Ali. Nikushukuru sana mwanamichezo kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.